Yoyote anayemjua Mungu kuna mambo kadhaa ambayo yanathibitisha anamjua Mungu, kwa sababu ni lazima ujue matakwa yake. Ujue matakwa yake. Mungu huyu unayemwabudu matakwa yake ni nini kwako, anataka nini? Lakini lazima ujue uwezo wake. Ameni, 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 ameni kanisa. Lazima ujue nini? Uwezo wake. Lazima ujue sheria zake. Jina la Bwana libarikiwe kanisa. Kuna vitu vya namna hiyo. Ukienda kwenye utumishi bila kuwa na misingi, ndio ile nikwambia utaibuka kama uyoga wa kifuku. Unainuka baada ya muda mfupi hatukusikii tena. Kuna hatari sana. Lakini nilisema jana kidogo sana kwenye kitabu changu hiki, kama utapata siri ya kumtumikia Mungu, natamani sana ukipate. Ni vitabu vipya. Nashukuru mtumishi wa Mungu alikuwepo wakati navizindua. Ni vitabu vipya sana, vina vitu vingi sana. Lakini hapa nje nimesema hivi, nimenukuu Isaya 49 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Anasema ni neno dogo, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wa Mungu, ni neno dogo. Mimi huwa napata mtihani sana nikiona mtu anamtumikia Mungu alafu anaenda ovyo ovyo, najiuliza hivi anafikiriaje? Hivi mimi kuitwa mtumishi wa Mungu ni neno dogo? Ameni, ameni, ameni kanisa. Wanaotumika wanaelewa. Wakati mwingine unafika mahali unakuta watu wanakuheshimu, wananyenyekea, wanakugharimia. Hawakuoni tu kama binadamu amekuja, wanakuona Mungu amekuja kupitia huyo mtu. Yaani wanamuona Mungu ndani yako. Mimi wakati mwingine nasema hivyo, angekuwa ananipokea mimi tu, asingenipokea namna hii. Bila shaka ni huyu niliyembeba ndani yako. Ni kama yule punda ambaye alikuwa anatembea juu ya nguo. Hawakumwekea punda nguo, walimwekea Yesu aliyembeba kule. Ndio kilichowapelekea watengenezaji wa vichekesho wanasema punda siku nyingine akasema aende tena. Alipigwa mateke alipoingia. Alipigwa mateke. Watu walimpiga chapa na fimbo. Hajambeba aliyemheshimisha. Ndio maana jana nikakumalizia na neno la kusema jenga uhusiano naye. Huyu aliyekupa utumishi, jenga uhusiano naye. Usijenge na utumishi, wameferi wengi. Usikumbatie utumishi, usiheshimu sana utumishi kuliko aliyekuita kumtumikia. Mheshimu aliyekuita, utafika mbali. Naongea na nyinyi watumishi. Najua mko wengi ambao mtakwenda na wengine ni watumishi ambao wako na muda mrefu, lakini mko wengine ambao ndio mnainuka sasa. Ufike mahali Mungu alipotaka ufike, anapotaka ufike, jenga uhusiano naye. Sijui kakosea, sijui kakosea. Usije ukapalilia sana kipawa ulicho nacho, palilia sana aliyekupa kipawa. Palilia sana aliyekupa kipawa. Huyo Abanyakyusa bikutokweme kumi yake. Huyo sujudu garagara kwake. Achana na sisi washabiki tunaokushangilia kipawa chako. Ng'ang'ana na huyu aliyesababisha sisi tukushangilie. Huyu anayesababisha sisi tukushangilie, wewe mheshimu huyo. Sisi tunakuona unafaa kwa sababu yuko aliyekustahirisha.